Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mtu yeyote anayekuja hapa Bwana, Bwana anapoenenda enende na nguvu zako na neno lako liwe limefanya kazi. Nakemea mkuu wa anga, nakemea maroho za uchawi, nakemea maroho ya madevil worshippers katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu zote za mapepo katika jina la Yesu Kristo. I call upon your anointing, O God. I call upon your presence in the house, O Lord. We bless your name, O Lord. We give you praise. We give you honor, Almighty God. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be exalted. You are worthy to be uplifted, O God. We worship you, we worship you. We worship you, King of Kings. We worship you, Lord of Lords. Hallelujah. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, Baba, sema unaweza wewe,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, Simba wa Yuda, sema unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, Jehova. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tunasema unaweza na utatuwezeshea, utatubariki, utatuonekania Jehova, na neema yako iwe juu ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu Jehova Mungu ishie milele. Ibariki ibada hii na ubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. In Jesus' name we pray. Amen. Leviticus chapter 18, verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, I am the Lord your God. After the doings of the land of Egypt, wherein ye dwelt, shall ye not do, and after the doings of the land of Canaan, which I bring you, shall ye not, neither shall ye walk in their ordinances. Ye shall do my judgment and keep mine ordinances, to walk therein. I am the Lord your God. Ye shall therefore keep my statutes and my judgments, which if a man do, he shall live in them. I am the Lord. No one of you shall approach to any that is near of kin to him, to uncover their nakedness. I am the Lord. The nakedness of thy father or the nakedness of thy mother shalt thou not uncover. She is thy mother. Thou shalt not uncover her nakedness. The nakedness of thy father's wife shalt thou not uncover. It is thy father's nakedness.
Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you because of your doings, your greatness, and your love, O God. How I pray that this week and this time of event, God, that you are going to speak to us, you are going to bless your church, and you are going to protect the remnants, men and women who have stood with your word to proclaim it for the liberation of your people. Lord, we bless your name. Use me as a vessel as I'm going to preach and teach your word, O God. Arrest our arresters, destroy our destroyers. King Jesus, reign. Bless our lives. Father, we bless your name. We give you the glory and honor. In Jesus' mighty name, we pray, believing. And all the children of God say amen. Can I hear amen from somebody? Today, as per the reading of the Word of God today, these are the rules and the regulations that God gave his servant Moses after the children of Israel had left Egypt and they have gone to Canaan, the land of God, full of milk and honey. And God showed them the way. He wanted them to know how to live, what to do and what not to do, so that they may enjoy their stay in Canaan. And God, being specific to the living of the children of Israel, He touched their daily lives. He showed them how He is and how compassionate He can be for a man who is faithful, for a man who is obedient to his word. God has not changed. He's the same yesterday, today, and forever. To all our viewers, friends of the KNM TV, today I'm going to give a divine statement according to the Word of God. What God has said and what He expects from us. He is a good God. He has never changed. He will never change. And He has no intention whatsoever to change or divert from the way of holiness. We are living in the last days where men have chosen, men have decided to follow their way. They don't no longer want to be with God and worship their God. That's why man's life has been shortened because of the disobedience to the word of God the Almighty. Maisha ya wanadamu yamefupishwa. Watu wanaishi maisha mafupi sana ya raha. Maisha marefu ni ya shida na matatizo. Ni kwa sababu watu hawajui kuishi Canaan, the promised land. God can place you in A prosperous environment, but it takes the obedience for you to live a long life, a joyful life in the place where God has blessed you. Mungu hana shida, anaweza kukupa pale pazuri sana, lakini vile utakavyoishi, miaka utakavyoishi inategemea vile utakavyofanya. Kwa hivyo ni vema na ni vizuri kujua ya kwamba the freedom that God has given you, it is not as free as you think. Kuna sheria ambazo zinawekwa. Mungu anakufanya kuwa kuhani, utahubiri neno langu, lakini na wewe be a Nazarite, uishi maisha yaliyo matakatifu. Hakuna baraka zisizokuwa na sheria. Mungu anakuinua, anakupa fedha ama anabariki shamba lako, lakini anasema toa the first fruit. Ile first fruit ndiyo inashikilia shamba ile. Mungu anakubariki na fedha ama na mifugo ama na kitu chochote, anaweka sheria, anasema thou shall give your 10% tithe so that I may protect. Kwa hivyo usifikirie ya kwamba wakati unapojiita Mkristo sasa mambo yote yameisha, umelipiwa gharama kwa msalaba. Yes, lakini msalaba ndio amelipa, lakini for you to enjoy this life kuna masharti, kuna sheria jinsi ya kuishi. Mungu anaweza kupeana nchi nzuri, utawala mzuri, lakini naye anapeana sheria ya kwamba na watu wa nchi hiyo wataniomba, wataniabudu. Vile mnavyoomba na kumwabudu Mungu ndivyo Mungu anaendelea kubariki taifa lenu. Mkiacha kuomba, basi shetani anaachiliwa na atawagonga tu na Mungu atawaona. Tunawezaje ishi katika baraka za Bwana? Kuna masharti. Mungu alipotoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, sasa wanaenda Canaan, anawaambia hivi ndivyo mtakavyoishi ili muishi miaka mingi. Kuna vitu usifanye na kuna vitu utafanya. Nyinyi ambaye mumesoma, Mungu ameruhusu usome, lakini kwa masomo yako ameweka masharti. Wewe ambaye umeenda ng'ambo, ndiyo Mungu akubariki sana, umeenda kutafuta green pastures, lakini umerudi na nini katika taifa lenu? Ni nini umeletea watu wa Kenya? Watu walikuchangia uende usome. Ni nini ambayo umeleta taifa hili? Tutaishi namna gani? Mungu akasema ya kwamba, and the Lord spake unto Moses saying, speak unto the children of Israel and say unto them, I am the Lord your God. After the doings of the land of Egypt, here ye dwelt, shall ye not do, and after the doings of the land of Canaan, whither I bring you, shall ye not do, neither shall ye walk in their ordinances. Mungu anasema usifanye mambo haya. Nimekutoa Misri, nimekutoa kwa umaskini, nimekutoa kwa ujinga. Kwenu wewe peke yake ndio umesoma, wewe ndio una degree, wewe ndio umefika form 4, wewe ndio peke yako ulienda boarding school, Ulienda kutafuta nini kule? Mungu anasema nakumbuka kule mlikotoka na kule mnapoenenda, msiyafanye haya ili mkapate kuishi. Anasema ye shall do my judgments and keep my ordinances to walk therein, and I am the Lord your God. You shall therefore keep my statutes and my judgments, which if a man do, he shall live in them. I am the Lord your God. Nimekutoa na unaenda kuishi, nakupa masharti haya usiyafanye, the do's and the don'ts, for you to live a good life, for you to stay in Canaan. These are the doings and the don'ts. You should not do this. Naongea na nyinyi ambaye Mungu amewabariki. Nikiongea mambo ya kubariki, sio kubarikiwa na pesa. Umebarikiwa kwa sababu kwenu wewe ndio umesoma tu, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuona mwangaza, wewe ndio ulikuwa msichana wa kwanza kuolewa, wewe ndio mtu ambaye unafanya biashara kwenu, wale wengine ni watu wa kubangaisha. Ndio uishi, for you to stay katika baraka zako. Mungu anasema usifanye mambo haya kwa sababu anataka uishi, anataka umaintain mafuta, anataka umaintain integrity, anataka uendelee mbele, anataka biashara yako iendelee. Ndiyo maana anasema ya kwamba na mambo haya wewe usifanye. Tunaletewa mambo katika nchi hii, watu wamepagawa na mapepo na wanataka kuleta nchi hii kwenye shida. Sodoma na Gomora iliharibika kwa sababu watu walisahau Mungu. Biblia inasema wakaakiana tamaa watu wa Sodoma na Gomora, kiasi ya kwamba wakataka kulala na malaika waliotumwa na Mungu. Mungu ni wa huruma, lakini kuna vitu vingine Mungu hatahurumia. Na ndio maana kuna kipindi kile kingine kinasema, nilisema ya kwamba God forgives sins but will face the consequences of sin. Your choices, kile ambacho unacho kichagua. Sodoma na Gomora, kuna watu wanataka kuharibu nchi hii. Kuna walimu wanataka kuharibu watoto mashuleni. Kuna maprofesa wanataka kuharibu students. Kuna watu matajiri wanataka kuharibu maskini. Na hii ni roho ambaye inataka kuleta shida katika taifa la Kenya, ya kwamba watu wamemsahau Mungu, wanaabudu vitu vyao, wanaabudu mali yao. Mtu anaombewa hana kitu, akipata tu akinunua tu baiskeli, sasa hata kanisani haendi, kwa sababu yeye sasa ako busy kutafuta mali. Biblia inasema ajengaye nyumba pasipo Mungu kuijenga anateseka bure. Kuna watu for this nation, kwa taifa hili kuendelea na baraka za Bwana, ndio mvua inyeshe katika taifa hili, lazima kuna vitu watu wasimame wavikatae na waachane nazo, ndio Mungu akomeshe njaa katika taifa la Kenya. Kuna vitu lazima watu wasimame wasema hapana, hii sio kawaida. Mbona siku zile wasomi walikuwa wachache na taifa halikuwa na shida? Watu ambao walikuwa wameenda shule kusomea agriculture hawakuwepo, but traditionally with God's knowledge wangelima, nchi haikuwa na matatizo, nchi haikuwa na njaa. Lakini sasa angalia, tumepeleka watoto shuleni na wao ndio wanaua taifa letu, kwa sababu kile walichosoma wanakigeuza. Badala watuletee mbolea iliyo sawa, na tuletea ile ambayo imegofya. Mnaweka kwa shamba, Badala isaidie mimea, kwekwe ndio inakuwa nyingi kuliko mahindi. Mbona vitu hivi havikuwepo? There is something wrong. Biblia inasema mkitaka kuishi vizuri, mfuate maagizo niwaagizao leo. Lazima tuwepo na watu, tuwepo na remnants, wachungaji, maaskofu, washirika. Hatuwezi haribika wote. Lazima kuwepo na wale ambao Mungu atatumia ili aregeshe sura yake katika taifa. Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba kuna mambo msiyafanye, na akaanza ya kwanza anasema ya kwamba none of you should approach to any that is near of kin to him. Mtu yoyote asikaribie mtu wa ukoo. Usitongoze mtoto wa anti yako, usilale na dada yako. Mjuane ya kwamba hata kama uko huko na watu 100, ijulikane ya kwamba watu hawa, huyu ni mtoto wa shosho wa shosho wa shosho wa shosho. Ndio mkikutana mjini msitongozane, kwa sababu ni laana. Mtazaa vitoto butu ambavyo havina maana. Sasa what are we doing? Unakuta ya kwamba watu wanaishi pamoja, ma cousins, na wanatongozana, wanalala pamoja, wanaleta laana in that family lineage. Biblia inasema ya kwamba mjuane ili hii familia iendelee, mjuane. Anaendelea anasema usione uchi wa mke wa ndugu yako. How many people, how many wives sleep with their brother-in-laws and they keep it as a secret? It is a curse. It is an abomination. How many men sleep with their sister-in-laws in pretense, this is my wife? And these people, they come in the church and they keep quiet. Watu wanakuja wananyamaza na wamefanya maovu. Hakuna yule ambaye ana roho ya kuomba msamaha. Munaleta laana kwa familia, unaleta laana kwa ndoa yako, kwa sababu you are too close to your brother-in-law than even your own husband. To an extent ya kwamba mnavuliana nguo, unalala naye and it's not your husband. Biblia inasema hapa ya kwamba usivulie mke wa ndugu yako uchi. Watu wangapi wamefanya hiyo na wako kanisani wamenyamaza? Hii ni laana ambaye kanisa inatakana watu watubu. Tunaishi na watu wanajifanya watakatifu na ni waovu. Wameleta laana katika familia zao. Kuna watoto hawaeleweki katika familia. Mama anajua kabisa huyu mtoto sio huyu familia, but she has kept quiet. Anajua kabisa. Na ujue ya kwamba kwa sababu Mungu alisema haya, hata ikachukua miaka mingapi, you will face the consequences. Ukitaka kuishi, lazima sisi kama kanisa, naongea na wewe pale ambapo unaponisikiliza, maana mambo haya yanatendeka. Unaomba ruhusa, unaenda kutembea, hatunaenda hatua ya kazi, na hivi unaenda na mke your brother, na unaenda na ndugu ya your husband kabisa. You will face the consequences. Mungu hachezi na watu. Mungu akija kwako ni Mungu wa huruma, lakini ukikosa anakuja kama Bwana wa majeshi. Utagongwa na utamaliza vizuri.
Yale wanayofanya maovu ndio watakayotangulia. Naongea na wewe hapo. Biblia inasema mkitaka kuishi vizuri, basi none of you shall approach to any that is near or kin to him. Usijaribu, hizo sio mila, na kama ni mila, ni mila nzuri ya kwamba you should know your relatives. Ujue relatives upande wa mama, ujue relatives upande wa baba, ujue relatives upande wa uncle, ujue relatives upande wa babu, ya kwamba these people are close to me. We are not supposed to engage in any relationship with them, kwa sababu inaleta laana katika maisha ya mwanadamu. Verse 7 inasema, the nakedness of thy father or the nakedness of thy mother. Usione uchi wa mama yako ama baba yako. Angalia ile mavazi wanayovaa na wanaenda kwa mama, kwa mtoto mkwe. Mama anaenda, son-in-law anaona mapacha yake, anaona matiti yake. It is a curse. Biblia inasema usione, usionyeshane, none of you the nakedness of thy father or the nakedness of thy mother. Kuna wakati ikifika ukiwa na watoto wakubwa, naongea kuhusu maadili, watoto wakubwa, wewe mama usitoe nguo mbele ya wanao, it is a curse. Wewe mzee usitoe nguo mbele za watoto wako wakiwa wakubwa, it is a curse. Mtoto yote ambaye umemtoa kwa bedroom yako ukampeleka kwenda kulala kwingine, there's a reason why ulimwambia asikae kwa nyumba yako. There is a reason. Na ndio Biblia inasema they should not see your nakedness. Nakedness sio lazima uvue nguo, hata ukikaa na wao. Kama ni mama, funga leso, bindilisha kikoi. Kuna vitu ambavyo ni vya your husband, not your children. Mnaniangalia ni kama mshaenda. This is the Bible. It's not my words. It's the Bible. Number 9. Can we read together? The nakedness of thy sister, the daughter of thy father, or daughter of thy mother. Ha? Kuna viwango, kuna pahali ambapo watoto wakikaa sasa sio watoto, wamegraduate. Wewe kijana usizoee kuwa unaendaenda nyumba ya dada zako. Kuna sababu vile mama alitenga hii ni nyumba ya sisters na hii ni ya brothers. Biblia inasema usione uchi wa dada yako, na wewe usione uchi wa ndugu yako. Biblia inasema. Sasa tunafanya vitu eti kwa sababu tumeokoka, you are just free, na unajua kabisa wewe ni karibu ni mama, karibu uolewe, na unatoa nguo mbele ya ndugu zako, you are showing them manyonyo zako. It's an abomination. Don't do that. Ambia jirani yako hiyo ni hatari. Amen. Najua hamsomange Biblia, nyinyi mnasomanga tu pale inasema utabarikiwa, utainuliwa, utakuwa mtu mkubwa. Eh? Kuna vitu mbaya. Ukiwa na watoto jipange. Weka mabinti kwao, wandugu kwao. Na wewe kama unatoka kuoga, funga nyumba yako ukibadilisha nguo. Ndugu yako asikuone uchi na wewe usione ndugu yako uchi. This is the Bible. Say I hear. Sema kwa sauti, I hear. Number 12.
Can we read? Vitu ambavyo Mungu alisema mufanye ndio muishi vizuri, mukae na heshima, mukae miaka mingi. Verse 12. Can we read together? One read. Thou shalt not uncover the nakedness of thy father's sister. She is thy father's near kinswoman. Kinswoman. Auntie. Verse 16. Haya ndio mambo Mungu alisema mfanye ndio muishi. Verse 16. One read. Tusome kwa sauti. Thou shalt not uncover the nakedness of thy brother's wife. It is thy brother's. Hello? Nanisikia lakini? Usifunue uchi wa mke wa ndugu yako. She is not your wife. Biblia inasema usifunue, usilale na mke wa ndugu yako. Wewe mama usilale na shemeji yako, ni laana. Hata kama alikwambia atakulipia nyumba, it's a curse. Hata kama atakwambia kikwetu hii wewe ni kama mke wangu, no. Biblia inasema usimwanike, usimvue nguo mke wa ndugu yako. That's what the Bible says. Verse 17. One read. Thou shalt not do what? Uncover the nakedness of a woman and her daughter. Naona hii mambo huwa wanaona watu wamama wamevaa vibaya kwa street, alafu nakuta wanaume wanaenda wanamtoa nguo atembee uchi. It is a curse. Wanaleta laana katika taifa. Ndio maana unakuta watu wenye akili wanaendanga wanawafunika. There are very few women, very few out of 100, maybe upate moja. Wale wa mama wenda wazimu utawapata wako uchi wa mnyama kwa street. Very few. You will hardly see them. Kichwa mbaya, lakini nguo lazima atajifunika. You will hardly see them naked. Naongea kuhusu wenda wazimu. You will hardly, yani ule kabisa, labda ni ule ambaye shetani tayari ashamchukua amesema huyu anaenda, lakini hata yule mwenda wazimu utakuta amejistiri, amefunga nguo zake. A woman. Why are these sober people doing the things ambaye wenda wazimu hawezi kufanya? Nikimalizia, this is my key verse. Verse 20. Nashukuru Mungu ya kwamba watu hawa wachache hawa ndio wanayofanya hii kazi. Kwa hivyo tusiletewe msaada na msaada utoe Mungu ndani ya maishani mwetu. Biblia inaongea kuhusu ushoga na ubasha. Verse 20. Nataka tusome. Simama kwa miguu yako. Munipe kwa Kiswahili hapo. Simama kwa miguu yako kwa heshima ya neno la Mungu na kutangazia dunia ya kwamba tukitaka kuishi nchi iliyojaa asali na maziwa, lazima kuna vitu tutaachana navyo. I want us to read verse 20. Can we read one read? Moreover, thou shalt not lie carnally with thy neighbor's wife, to defile thyself with the wood with her. And thou shalt not let any of thy seed pass through the fire to Molech, neither shalt thou profane the name of the Lord. I am the Lord.
Verse 22. One read. Rudia tena. Haya, tuwekee kwa Kiswahili. Proverbs, no, Leviticus chapter 18 verse 22. Can we read? One read. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Ni nini? Ni machukizo. The next verse. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujifanya nini? Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, saidia watoto wetu na watu wote wanaofanya maovu katika dunia hii kwa jina la Yesu. Amen. Maandiko inasema usilale, usiwe shoga. Ubasha, it is not biblical. Maandiko inasema ya kwamba na usilale na mwanamume kama vile unavyolala na mwanamke, ama mwanamke kama vile unavyolala. Ushoga, watu kuakiana tamaa. It is not biblical. The Bible says it is an abomination, abomination to this nation. Hatuwezi kujiweka chini kabisa tuseme ya kwamba dunia inabadilika. Dunia hii inabadilika, maadili haibadiliki. Neno la Mungu halibadiliki. Maandiko inasema it is an abomination, ni machukizo mwanamume kuwa shoga, ni machukisho, ni machukizo mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Even if you are a pastor, you are full of the devil. May the Lord save you in the name of Jesus Christ. It is demonic. Na vitu kama hivi ndivyo vinavyoleta laana kwa nchi. We have trusted our children kwa watu ambao wanawafanyia maovu. Mungu ashuke. Kuna watu Mungu awashughulikie yeye mwenyewe, kwa sababu wengine wana pesa, they can go anywhere kujitetea. Lakini hiyo haitabadilisha Mungu. Ushoga ni chukizo. Wewe ambaye unayofanya, uwe pastor, uwe bishop, uwe reverend, uwe professor, it is an abomination no matter who you are in the society. Ushoga ni laana. Watu waache ubasha. Tunaharibu nchi, tunaharibu taifa. Biblia, Mungu alipoumba mwanadamu, Biblia inasema alisema enendeni muzae muongezeke. Hamwezi kuincrease mkiwa a couple of the same sex. Hata kura itapatikana wapi? This is not family planning. It is demonic influence. You need to come out of it. Na kama unasema hivyo, unasema sitaki kuzaa ama sitaki kuzaa, nataka kupanga uzazi, then kaa peke yako. Kuna wanawake wengi ambaye hawajaolewa na wako. Kuna wanaume wengi hawajaolewa na wako. Pana kutuletea mapepo katika taifa letu. Pana kutuletea mapepo katika nchi yetu. It's demonic. It's
An abomination. Haijalishi ni nani anayoifanya iwe sawa. Sisi tunataka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lala njaa, lala na Mungu. Mungu atakukumbuka. Kosa mavazi, uwe na Mungu. Mungu atakusaidia. What are you after? Unatafuta nini? Na hii ndio mambo watu wamefanya, alafu wana satisfy wakisema, oh, unajua hata hao kama wamekataa hawana kitu, wacha tukose kitu, lakini tuna Mungu. Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Am I communicating? Wacha tukose hiyo magari makubwa, lakini tuna Mungu mkubwa. Siku moja Mungu huyu atatusaidia. Magari haiendi mbinguni, pesa haiendi mbinguni. No. Yuko Mungu anaenda mbinguni. Tuwe watu walio na maadili, tuwe na watu walio na heshima, maana Mungu ni Mungu wa heshima. Adamu alipokosea, maandiko inasema alitafuta matawi kujifunika. Hata hakutaka Mungu, Adamu hakutaka hata Mungu aone uchi wake. Adamu na Mungu aliyemuumba hakutaka Mungu aone uchi wake. Kwa nini unajianika wewe? Tuokoke tuende mbinguni. Your dress, your dignity. Worship. I want us to worship him. Tunashangaa kwa nini nchi inaharibika? Kwa sababu maovu yamekuwa mengi kuliko mazuri. Turegeshe Mungu kwa familia zetu, tutamuona Mungu. Regesha Mungu kwa biashara yako, utamuona Mungu. It might take time, lakini Mungu atakusaidia. Sio lazima uende kwa wachawi, sio lazima uende kwa waganga. Nani alikuambia watu wote waliofaulu wana mapepo? Hapana. Kuna watu Mungu anawasaidia, na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Ninasema Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Maana anasema mkifuata wale ambaye mmetoka Misri mutaishi. Baba wa mbinguni, ninaomba usaidie mtu, usaidie mtangazaji, usaidie mtazamaji, usaidie msikilizaji kule alipo Jehova, ya kwamba you are going to reward them kwa mambo mazuri ambayo wanayoyafanya. Baba, ninaomba ya kwamba waibishe maadui, watu ambaye wanaleta maovu. Ewe Mungu wa mbinguni, uibariki taifa hili, uibariki nchi hii na uibariki Afrika. Baba, hata kama miaka ambaye watu hawakujua Mungu, waliogopa Mungu, waliishi na maadili yaliyo mazuri. Ninaombea watu, naombea vijana wetu, nakemea roho ya ushoga na ubasha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuwepo na hofu ya Mungu katika maisha ya wanadamu. Ninaomba Bwana usaidie hawa wapendwa, usaidie. Kuna watu wengine waliingia na wajui watatoka wapi. Why are they looking for your identity, oh God? Father, we should be identified to you as our Father and our God. Speak to this nation, speak to your church, bless your people, God, in the mighty name of Jesus. Father, we give you praise. Baba, tunasema ni asante. Inua mikono yako, nataka uombee taifa hili. Ninataka ukemee roho ya ushoga na ubasha, roho ya ushoga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo elimu ambayo inaingizwa kisiri, Bwana apate kuwaondoa wote wanaoleta maovu katika taifa hili. Shetani asiruhusiwe kuingia katika nchi hii, kwa sababu Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Ni heri tudaiwe na deni, lakini tuwe na Mungu. Ni heri tuwe na shida, lakini tuko na Mungu. Mungu anayosaidia watu. Wana wa Israeli waliteseka 40 years, hatimaye Mungu akawaondoa katika shida zao.
Tusije tukaona ya kwamba kile ambacho tunachopitia kinasababisha tuingize dhambi katika taifa. Tunaomba Mungu atusaidie, tunaomba Mungu aokoe. Baba, okoa, okoa watoto wetu, okoa wasichana wetu, okoa vijana wetu katika jina la Yesu. Nakemea kila nguvu za giza, maroho yaliyotumwa kinyume, tunailaani kwa jina la Yesu. Wale waliojifunua kwa watu wa karibu na wao wakafanya dhambi na wao, Baba, ninaomba ya kwamba uondoe laana hiyo ndani ya familia hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatubu kwa niaba ya kanisa, kwa sababu kanisa imehubiri baraka, wala haijafundisha watu jinsi ya kuishi na jinsi ya kwenda mbinguni. Watu wameishi ni kana kwamba Kenya ndiyo mbingu yao. Ninaomba ya kwamba Jehova, asubuhi ya leo, siku ya leo, unaenda kutenda makuu, unaenda kutenda makuu Jehova, in the mighty name of Jesus. Okoa watoto wetu, okoa watoto wetu, okoa watoto wetu. Wao walizaliwa Baba, mbona hawataki kuzaa? Wao walilelewa, mbona hawataki kulea? Wao Baba walipata familia ikiwa established, mbona wanabomoa? Baba, ninaomba usaidie leo. Baba, naomba stopisha fedha zote za shetani ambazo zinakuja kuharibu nchi, zinakuja kuharibu watoto kwa jina la Yesu Kristo. Stopisha hiyo misaada ambayo inakuja kwa makanisa kuharibu makanisa. Wahubiri wanakosa kuhubiri kwa sababu ya fedha. Ninaomba Bwana usaidie kanisa kuwepo na watu watakayosimama, watakayotangaza habari za ufalme pasipo kuangalia kile watakachopata. Ninaomba Mungu wa mbinguni, tembea Bwana, tembea, tembea ndani ya maisha yetu. Oh, makalabo santa laba santa. Weka mikono yako kwa kifua chako inapoenenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, haikosekani kuna mtu labda alikuwa amepotoka, amecompromise na hali ambayo ipo. Ninaomba Jehova ya kwamba siku ya leo unaenda kusaidia wanadamu hawa, unaenda kung'oa roho chafu katika familia zao katika jina la Yesu. Tunajua kuna watu labda tumezaliwa nao, wako katika ukoo wetu na wameingia kwa siri kwa tabia za namna hii. Ninaomba ewe Mungu wa Israeli ukaende ukaonekane katika familia hizi. Nakemea mkuu wa anga, nakemea pepo chafu, nakemea maroho ya kuzimu, maroho yanayotatiza familia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ubariki watu wako ili wasikimbilie pesa ambazo zitafanya wanajisi maisha yao, kusiwepo na tamaa ya pesa na mali kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kanisa, saidia wamama hawa, saidia wazee hawa katika jina la Yesu. Wasaidie vijana hawa Baba, tunatubu kwa niaba yao. Usiharibu taifa hili bali liokoe Jehova. Ni mapema mno, tunaomba msaada wa juu mbinguni. Uondoe kizazi kibaya, uondoe watu wanaoongea mambo yasiyofaidi jamii kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena mema na nena baraka leo Baba, tunaomba msamaha, tunaomba msaada kutoka juu mbinguni. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. In Jesus name we pray.
Uko Wapi Mungu, tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema